Assalamu alaikum. Awali ya yote chukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuamka salama na kudiriki siku ya leo, siku adhimu kwetu ya kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja. Niwashukuru management team na waandishi wa habari kwa kuhudhuria kwenu. Naomba nitoe taarifa fupi tu kuhusiana na maandalizi ambayo sisi kama taasisi Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar tumeandaa kwa siku ya wiki hii na kwa wiki hii. Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar kwa maana ZSSF leo unatangaza kuadhimisha siku ya huduma kwa wateja ambapo itafanyika leo kuanzia tarehe 7 kwa wiki nzima hii, na inalenga kuboresha na kuimarisha uhusiano wetu na wateja. Huduma kwa wateja ni nguzo muhimu katika mafanikio ya ZSSF, na tunatambua kwamba wateja wetu ni msingi wa shughuli zetu, na tunajitahidi kila siku kuboresha huduma kuwa bora zaidi. Katika siku hii tutatoa fursa kwa wateja wetu kuwasiliana moja kwa moja na timu zetu za utoaji huduma pamoja na kupata maoni yao na kupata taarifa zaidi kuhusiana na utolewaji wa huduma zetu. Katika shughuli zetu za wiki hii ya huduma kwa wateja tunatarajia kufanya yafuatayo. Viongozi wa taasisi watakutana moja kwa moja na wateja kwa kutoa huduma katika deski letu la huduma kwa wateja kwa maana ya mapokezi hapo chini. Lakini la pili, timu ya watendaji wetu watafika au watafikia wanachama wetu katika maeneo yao ya karibu kwa kuwapatia huduma zote zitolewazo ofisini. Kwa upande wa Kaskazini Unguja, tutatoa huduma zetu katika eneo la Nungwi katika viwanja vya Hamburu siku ya Jumanne ya tarehe 8 mwezi wa 10 2024 kuanzia saa 4 za asubuhi hadi saa 11 za jioni. Kadhalika kwa upande wa Kusini Unguja, wateja wetu tutawafikia katika kijiji cha Paje, hivyo kuwapa fursa pia vijiji vya karibu au vya jirani kama vile Jambiani, Bwejuu, Michamvi, Mdongwe, Makunduchi na maeneo ya karibu kuweza kupata huduma hizo. Ama kwa upande wa Pemba, mfuko utaendelea kutoa huduma zake katika viwanja vyetu vya Tibirinzi na ofisi kuu. Kadhalika katika wiki hii tutatoa tuzo kwa wateja ambao wamefanya vyema katika kipindi hichi cha mwaka mmoja, na tutawapatia tuzo maalum za shukurani kutokana na utoaji wa huduma kwa ZSSF au kutokana na ukaribu wetu na ZSSF. Pia wateja wetu wote katika sekta tatu ambao tumewazingatia kwa maana mashirika, serikali na sekta binafsi. Hao ndio wateja wakuu ambao tutawapatia tunzo hizo. Aidha, katika wiki hii mfuko umethamini sana wateja wake kuanzia wanachama hadi wastaafu wetu, ambapo ndani ya wiki hii kuanzia siku ya Jumamosi ya tarehe 12 hadi Jumapili ya tarehe 13 pamoja na siku ya Jumatatu, kwa maana siku tatu hizo, wanachama wote wataweza kuingia katika viwanja kufurahia watoto Kariakoo na Tibirinzi kwa kutumia kadi zao za wanachama, na kila mwanachama anaruhusiwa kuchukua watu watatu na atapatiwa tiketi za pembea tatu. Na tukizungumzia wanachama hawa sio wastaafu tu na hawa wanachama wa kawaida, pia tunakusudia wale ambao wanachangia katika mfuko wetu wa hiari kwa maana ya ZVSS, VDSSS. Katika siku hizo tatu zilizotajwa hapo juu, huduma zetu zitapatikana hapo hapo kiwanjani kama vile kuangalia salio, kujiunga katika mfuko wa hiari, kujiunga na mitandao yetu kwa maana zile apps mbalimbali tunazotumia, na kupokea maswali na maoni kutoka kwa wanachama wetu na mambo mengineyo. Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar unatambua umuhimu wa wateja wake, na siku hii au wiki hii ni fursa adhimu ya kuwashukuru na kuwasikiliza, tukiamini kwamba kupitia ukaribu wetu kwa wateja tunaweza kuimarisha huduma zetu na hatimaye kujenga uhusiano mwema kwa wanachama wetu. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, tunakaribisha wateja wetu wote kujitokeza kwa wingi na kushirikiana nasi katika maadhimisho haya muhimu, ambapo kwa maelezo zaidi tunaomba kutembelea tovuti yetu ili kuweza kupata taarifa zaidi, lakini pia tunaweza kupatikana kupitia namba yetu ambayo ni toll free, namba ya bure hii ambayo ni 0800710140.
Lakini kwa maelezo zaidi, kwa yote ambaye anataka kuwasiliana nasi anaweza kutumia email au barua pepe ambayo ni info@zssf.or.tz. Baada hayo, ndugu waandishi wa habari, niwaombe kwamba taarifa hii muifikishe kwa wananchi ili tuweze kuadhimisha wiki hii ya huduma kwa wateja kwa pamoja na kwa mafanikio. Nashukuru sana na asanteni kwa kunisikiliza.
ZSSF,